One of the conditions that you saw Azimio is putting is the issue of respecting parties. Yeah, that democracy, allowing them to remain where they were elected. That's one of the things that one of the conditions that Raila Odinga and Azimio put. So how do you explain to me Keynan being there? Already you violate, even from the get-go, you already violate one of the conditions that is being said by Azimio to negotiate. And you see it's one or two individuals, three individuals here who want to mislead the entire Jubilee Party.
The whole of Kenya Kwanza can lack people to put in this bipartisan and goes ahead and poach from the Azimio la Umoja. It does not necessarily mean that it is just a bad faith, but it means that maybe they are not taking this very, very seriously, and the Kenyans can see by their actions, because there are many, many personnel within the ranks and the profile of the Kenya Kwanza. There are many, many competent members of parliament that could have led these negotiations.
And he who comes to equity must come with clean hands. That is a maxim in equity. And what is clearly telling us is that he's not ready for the conversation. We don't have to converse with you. It is William Ruto who needs Raila. Raila does not need Ruto. Raila has nothing to lose as we speak. The only thing that he can lose is that is the interest of the people at heart. But as we speak, Ruto needs Raila more than Raila needs Ruto for him to run the country. And if we proceed with the maandamano, which we will, if these negotiations fail, so clearly we can see that the Kenya Kwanza government, they have no good intention to negotiate with us. But we will not beg them. We have never begged them, and we must never beg them. And we will proceed because we have a solution. If diplomacy fails, we will apply force. That is also a solution as enshrined in the constitution, but peaceful force. That is peaceful demonstration.
Bila shaka hao ni baadhi ya viongozi kutoka katika jiji hili la Nairobi wakizungumzia mazungumzo hayo ya maridhiano ambayo hayajaanza, licha ya kwamba timu zote mbili, wacha niziite timu ama pande zote mbili, kutaja vikosi vyao. Ikiwa upande ule wa Kenya Kwanza umetaja watu wake 7, upande huu pia wa Azimio umetaja watu wake 7 na kutaja nani atakuwa mwenyekiti wake katika kamati ile. Lakini hisia zinazotoka katika upande wa Kenya wa Azimio ni kwamba wanahisi kama Kenya Kwanza haijatilia maanani ama haijatulia umuhimu zaidi mazungumzo haya. Je, ni kweli ama si kweli? Ni baadhi ya kauli ambazo nitapata majibu yake kutoka kwa viongozi ambao wako hapa studioni. Tunaona mbunge wa Teso South Mary Emaase, na vile vile tunaye mchanganuzi wa masuala ya maendeleo na siasa Winnie Majani, ambao wote watatueleza kwa kina masuala haya. Nianze na Mary Emaase, maanake najua wewe ni mwanachama wa UDA, ulikuwa kule Ikulu juzi. Hisia kutoka kwa baadhi ya viongozi hawa wa Nairobi umeziona kwamba wakihisi kwamba nyinyi ni kama hamuoni umuhimu wa haya mazungumzo, mumeenda tu kula lakini hamkuwa na haja ya kile chakula.
Asante. Mwanzo kabisa mimi ningependa kupongeza Mheshimiwa Rais Daktari William Ruto kwa kukubali ya kwamba kama nchi ni bora kabisa tuwe na mazungumzo ya maridhiano. Lakini nashangaa kwa nini wenzetu wanasema kwamba sisi hatutilii maanani ama tuweki ile umuhimu katika haya mazungumzo, kwa sababu walikubaliana kwamba kila mrengo waweze kutoa nominees ama wawakilishi 7 ndiposa wao waweze kukutana. Na sisi vile tulikutana juzi, tulikubaliana tukatoa timu yetu ya waheshimiwa 7 kutoka kwa Senate na National Assembly ambao watakutana na wale wa upinzani, waketi chini waweze kuzungumza, kisha watujulishe kama nchi matokeo ya mazungumzo yatakuwa ni yapi. Kwa hivyo sisi tumeitilia maanani na tumeweka hiyo umuhimu kwa mazungumzo, kwa sababu hii nchi inataka mazungumzo. Ndio.
Unadhani kwako wewe mumeingiza nguvu yenu yote ama mupo tu kwa sababu munafaa kuwa tu?
Mimi naona ni kama tumeweka nguvu yetu. Unajua, kwa kila nyumba Watu wanaelewana, sisi wenyewe tunajielewa na tunaelewa uwezo wa kila mmoja. Na hata nimesikiza wenzangu wengine wakisema kwa nini fulani amewekwa, kwa nini Adan Keynan amewekwa kwenye ile timu. Lakini kila nyumba ina utaratibu na mikakati na jinsi ambayo inafanya kazi yake ama inafanya uamuzi. Sisi wenyewe ni haki yetu kuchagua wale ambao sisi kama mrengo wa Kenya Kwanza tumependekeza. Na mimi ningependa kuwauliza, je, wao wako na haki gani ya kuhoji wale ambao tumeamua ama wale ambao sisi tumechagua ama uchaguzi wetu? Sisi tunaona kwamba tuna imani kwa wale ambao tumechagua kutuwakilisha kwenye haya mazungumzo. Vile vile wao nao wako na haki katika mrengo yao kuchagua wale ambao wao wamechagua waweze kuketi pamoja na timu yetu wafanye mazungumzo. Labda waweze kutuelezea kwa undani ama zaidi kwa nini wanashuku ile timu ambao sisi tumechagua kutuwakilisha. Kwa sababu sisi tuna imani kwa Boni, tuna imani kwa Keynan, tuna imani kwa Hillary, tuna imani kwa hiyo timu yote, Haika na wengine, tuna imani kwao ya kwamba wataweza kutuwakilisha vilivyo katika haya mazungumzo.
Winnie, kwako wewe, kulingana na ile kauli inatoka kwa Mheshimiwa Emaase, unadhani kuna ukweli katika kauli yake?
Kwanza kabisa asante sana kuwa nami. Nimesikia dadangu Mheshimiwa Emaase akiongea kwanza kabisa kama yeye, wacha nishukuru President Ruto kwa kushuka chini. Walikuwa wanasema inafika mahali kama Zakayo unashuka chini. Nimshukuru. It shows we are a step right in the direction that we all Kenyans want. Lakini kwanza unajua ukiona mheshimiwa kutoka mrengo wa Azimio, ndio kuna watu 7 kutoka mrengo wa Azimio na kutoka upande wa serikali each. Lakini ukiona mrengo wa Azimio mtu akisimama sorry, ku question intentions ya mrengo ya serikali ambaye dadangu yuko, ni kwa sababu ni mwanasiasa na anajua akiona mwanasiasa akisimama katika platform kuongea kitu fulani anamaanisha nini. Kwa sababu ukiona mtu kama leader of majority akikuwa na mkutano mahali aseme kitu fulani, wanasema kila mbwa iko na master. Mtu kama kuseme Mheshimiwa Babu Owino akisimama ku question intention, because kama mimi ni mwajiri, kuna vitu sitaongea. Mtu wa Azimio atakaa chini aseme nani amemtuma, kwa sababu kama kuna maridhiano, kuna language in politics, kuna tone in politics na kuna mazungumzo fulani mbali na kati yenye yamesemwa. Kwa hivyo ningependa tu kuambia dadangu, unajua sahihi mahali tuko, it's no longer about Azimio, it's no longer about Kenya Kwanza, ni Kenya Kwanza. Kenya Kwanza, Kenya Kwanza ya raia, si Kenya Kwanza yenye tunajua. Kwa hivyo ukisimama mbele ya watu, ikiwa kanisani, ikiwa katika hadhara mbalimbali, language ni muhimu. Kwa sababu chenye tutasema hapa watu watano na chenye mmoja wetu atasimama katika any platform na kusema insensitively itachukuliwa as a political language. Kwa hivyo ndio President na Mheshimiwa Raila Odinga ambaye ni Prime Minister na kiongozi wa Azimio wamekuja pamoja kusema tutaongea, lakini ni maneno ingine tofauti watu kutoka hizo mrengo kusimama na kusema vitu ambazo zinaweza affect uridhiano. Kwa hivyo mahali nimekaa, it's about goodwill among politicians from, I mean, across the political divide.
Tumeona pia baadhi ya malalamishi ambayo yameibuliwa pale. Kabla niende kwa Mheshimiwa Emaase, maanake najua atatetea hili. Tumemwona Adan Keynan ambaye ni kiongozi wa Jubilee akiteuliwa kuwa baadhi ya wanakamati katika kamati ile, tukifahamu tayari bado kuna mzozo katika chama cha Jubilee. Ilikuwa sawa kwa Kenya Kwanza kumchagua Adan Keynan kwenda katika nafasi ile kweli?
Hata hapa jury ikuwe ni legal system yote Kenya, jury, Supreme Court, kwangu haikuwa sawa kwa sababu already kuna hiyo hisia kwamba Jubilee hawako kuna mrengo mbili. Kuna mrengo ambayo iko na Azimio na kuna mrengo ingine ambayo iko na Kenya Kwanza. Kwa hivyo Already bipartisan si bipartisan. Already kuna changamoto. Mahali inakaa si picha nzuri na it will not go down well with the other faction ambayo ni Azimio. Hapa ilifaa kukuwe na watu as impartial as possible wenye unajua kuna mahali tumekalia tunajua hardliners ni kina nani. Tukikaa chini tuone Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, tutajua ni nini itasemwa. Dadangu hapa Mheshimiwa Emaase angekuwa ningesema wow, tunaelekea mahali unajua kuna kitu. Kwa hivyo nimekujibu swali lako. Kuna utata kidogo.
Miongoni mwa zile ajenda ambazo chama cha Azimio inataka izungumze ni swala hilo la wabunge ambao wameteuliwa katika urengo wa upinzani kuruka kuingia katika serikali. Manake wapo baadhi kama Adan Keynan, yeye tayari amekubali kufanya kazi na serikali, ndio maana labda akateuliwa. Wapo kina Jalango, Felix Oduor na wabunge wengineo ambao wamehama ama wametangaza wazi wazi kwamba wao wanaunga serikali. Hii ni moja ya ajenda ambayo Azimio inataka izungumzwe. Wakati hii ikiwa moja ya ajenda, Kenya Kwanza inateua mmoja wa wale ambao tayari wao wanahisi ni makosa. Huoni kwamba tunapoingia tayari katika mazungumzo tunaingia katika mguu mbaya?
Asante. Ni ukweli ya kwamba wengi wa wanajubilii ama viongozi wa Jubilee waliamua kwamba wanataka kufanya na serikali na wakajiunga na sisi Kenya Kwanza. Kwa hivyo mimi yale naweza sema ni ya kwamba rais amefanya tu vizuri, kwa sababu hata kama mtoto sio wako wa kuzaliwa, kama umeadopt mtoto yule ama amepitishwa kwako kupitia kisheria, unapopanga mambo ya familia hiyo, unapanga mambo ya masomo ya hao watoto, unapanga mambo ya lisho bora ya hao watoto, unapanga hata mambo ya mavazi ama holiday, lazima utahusisha wote, hautatenga mmoja kwa sababu yule ati yule ni yule ambao niliadopt. Hapana. Kwa hivyo mimi nasema rais amefanya vizuri kukumbatia hawa viongozi wote. Kwa kumchagua huyu ameonyesha wazi kwa matendo ya kwamba sio tu nimekubali, nimewakumbatia nyinyi ni members wa Kenya Kwanza. Sio members wa Kenya Kwanza, nyinyi mnakubaliwa katika familia hili. Unajua hata Waswahili huwa mnasema kwamba akutaki akwambii toka, ama huwa mnasema kivipi?
Akufukuzaye hakwambii toka.
Akufukuzai akwambii toka, atakuonyesha kwa matendo.
Hakwambii toka. Kwa matendo.
Kwa hivyo ameonyesha kwa matendo, amekubali wale ambao wako tayari wamekata kauli kuamua kufanya na serikali wajiunge na sisi. Kwa hivyo anapopanga mambo ya serikali, kuna mashughuli ya serikali anawahusisha. Kwa hivyo ni bora kuhusisha Keynan katika hii mazungumzo, hata iwapo hiyo itakuwa jambo mojawapo ambayo itazungumziwa pale, basi hata ni bora zaidi tuwe na mmoja wao pale. Kwa hivyo awajibike. Mimi naona ni sawa, haina neno pale.
Si hujuma katika mazungumzo, kwa sababu ni moja ya ajenda ambazo hawa ambao wanataka zizungumzwe, na tayari katika ile ajenda nyinyi mnaleta ile hujuma mliowafanyia.
Na ukiangalia hata hizo agenda kwa zile demands za kwanza za Azimio, hiyo haikuwa mmojawapo. Wanaendelea wakiongeza agenda, tukiendelea wanaendelea wakiongeza agenda. Kwa hivyo iwapo hiyo vile nimesema, iwapo ni moja agenda ambayo yatazungumziwa ama yanatarajia kuzungumziwa, wacha awe pale ndani, ajibike pale ndani kama mmoja wao kwa niaba ya wenzake. Sioni ubaya wote pale.
Winnie, unataka kusemaje?
Mimi hapo naona changamoto kidogo kwa sababu vyama kwa demokrasia ambayo zingali developing countries inafaa vyama ikuwe na discipline, political parties. Sisi wanasiasa tunapenda kuchukua chama kama lori ama kama pickup ama kama Vitz, chombo kutoka A ikutoe Imara Daima ikupeleke pale South B.
Chombo cha kusafirisha tu.
Political parties need to be accountable. There is a need, kama niko kwa chama cha UDA, wananchi wakishanichukua wamenichagua, niko katika bungeni ama seneta, Ukae ukirepresent interests za UDA, kwa sababu kuna code of ethics. Vyama zote ziko na code of ethics. Hakuna vile nitatumia chama cha Jubilee niseme Jubilee, na unajua siasa vyama ziko na wenyewe. Truth be told, Jubilee wakati fulani ilikuwa ndio chama kule Central Kenya. Na ukisema kitu kama Ford Kenya utasikia ni Western. Ukisema kitu kama UDA utaona aswa sana sana iko Rift Valley. Kwa hivyo Jubilee, ukienda kwa raia unataka kura, utasema Jubilee ukijua hiyo Jubilee iko na umaarufu fulani. Kuna watu huwa wana vote chama tu, hata hawavote Mheshimiwa Emaase, hawaangalii manifesto, wanafunga macho wanaangalia alama. Kwa hivyo ask yourself, ukishafika bungeni, ukishafika pale ambapo ulitaka kwenda, umetoka Imara Daima umeenda KICC, umefika KICC, inabidi pia ushike adabu, inabidi pia ujiulize, ndio umeenda hapo umerebel, alafu rudi kwa raia kuuliza kura. Utajiuliza, je, kama wewe umetoka Homa Bay, jimbo la Mheshimiwa Gladys Wanga, umetoka Homa Bay na umesema umetoka Homa Bay, alafu ODM umetoka, urudi ODM, urudi Debe, usimame na chama kama UDA kwa mfano. Jiulize, huyo mtu wa Homa Bay atakupigia kura?
Utafaulu.
Utoke chama cha ANC kule kwa Musalia Mudavadi, wacha nisitumie Vihiga. In short, nasema vyama inafaa tufike mahali ambapo waheshimiwa inafaa wakuwe walete political hygiene. Hii kutumia vyama kama chombo, I don't think it's the right precedence. Hakuna haja utumie chama alafu ukishafika mahali unaanza kumea pembe ukijua pengine umeona asali ambao huku unaona before debe.
Mheshimiwa Mary, kipi kinafanya katika hii kauli iliyosemwa hapa na Bi Winnie, kipi kinafanya kwamba hatuvienzi vyama vyetu? Mwaka huu ima labda katika kura zilizopita umechaguliwa na Jubilee, mwaka huu umeingia bungeni na UDA, na ukishaingia labda UDA ndio iko serikalini, lakini baadaye unajipata kwamba umeingia chama kingine. Vipi tutavienzi vyama vyetu viwe kwamba mimi katika miaka yangu nitasimama na UDA katika miaka 20 ijayo?
Asante. Labda kabla sijakujibu, pia ingekuwa vizuri tukubaliane ya kwamba hii jambo ya wanasiasa kuruka chama sio jambo kigeni.
Kweli?
Hata kwa serikali uliopita tumeshuhudia wana ODM wakati walikuwa wanajiita aje hiyo mrengo yao
Kieleweke.
hata hii kwa kieleweka. Kuna hiyo sasa, kama sasa Azimio imeevolve,
Walikuwa NASA.
NASA,
walikuwa wanaitwa NASA.
Walikuwa NASA, naam.
NASA, NASA, NASA.
Tuliona NASA wakishirikiana katika ile hali ya handshake, wakaanza kufanya kazi na serikali ya Uhuru, na tuliona hata wakipewa nyadhifa katika serikalini, wakipewa, tulishuhudia wana Jubilee wakingolewa na wale wakipewa ile mamlaka.
Kweli. Waking'olewa katika baadhi ya kamati, naam.
Kwa hivyo sio jambo kipya. Kwa hivyo ningependa kusema ya kwamba hizi vyama ziko na discipline katika chama. Kuna Political Parties Act ambayo imedefine disciplinary measures, imedefine jinsi ambavyo wanasiasa wanapaswa to handle themselves katika mambo ya chama ama wakishachaguliwa. Lakini pia ningependa kuongeza kusema kwamba it's about an individual. It is a personal decision. Kwa hivyo ukuona mwanasiasa amechaguliwa kwa chama moja, ameingia bungeni, ameamua labda kuruka na kuanza kufanya kazi, kushirikiana kufanya na serikali, kuna masababu, na wengi wao watakuambia. Hata juzi nilikuwa nasikiza Jalango akisema mimi lazima nifanye kazi na serikali, ndio watu wangu wa Kibera niweze kupata maendeleo kutoka kwa serikali. Watu wako na masababu tofauti tofauti. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo tutawachia, ni vyama tu. The Political Parties Act ndio labda inatakana tuiangalie tena, tufanye marekebisho, ndio tuweze kuangalia ni mambo gani, ni clauses gani, vipengele gani zinafaa tuweze kubadilisha, ndiposa tuweze kuinstill discipline in the parties.
Tuiboreshe, tuifanyie marekebisho.
Nadhani mimi ni hayo ndio naweza sema.
Umesikitika kuhusiana na swala la Jalango na maendeleo. Kwa sababu mimi nafahamu kwamba ni jukumu la rais kumfanyia kila mtu maendeleo, ima uko upinzani ama upo katika serikali, haijalishi.
Naam.
Kwa hivyo hiki kigezo cha mbunge kusema kwamba lazima ingie serikalini ndio apate maendeleo kinaweza kupokelewa kweli?
Kwangu swali mzuri hiyo, na hiyo ni kasumba ambayo tumezaliwa nayo Kenya, nimeipata kama ni mchanga na bado iko vile at this age that ndio nipate maendeleo, road infrastructure itengenezwe, communication infrastructure, teknolojia, mpaka nikuwe serikalini. I think ni unfortunate kwa sababu hata ukiangalia matokeo umetoka 2022, tuangalie presidential election results. President Ruto alikuwa na 7.1 million na his right honorable Raila Amolo alikuwa na 6.9 million.
Milioni 8 hawakupiga kura.
Okay, thank you. Umesema chenye nilikuwa nataka kusema. Kuna watu ambao hawakupiga kura, hawajui wako na Raila, hawajui wako na Ruto. Inafaa waheshimiwa kama kina Jalango, waheshimiwa wengine ama huo mrengo wengine ya Kenya Kwanza wenye wanaona wanataka kufanya kazi na Azimio sahihi, wanaenda wanasema mimi nataka kufanya kazi na Raila ama na Ruto. I think they are insincere kwa sababu wacha nirudi niseme, kama ilikuwa time ya campaign, wakati wa campaign, wakati unauza sera zako, je, hilo swali ungesimama uambie hadhara ya kwamba mimi kama Jalas nataka kiti ya Lang'ata, na nikishapata hii kiti hata Raila ashinde ama asishinde, nitafanya kazi na Ruto. Wakati wa campaign, let's look at honesty na sincerity. Vile mheshimiwa, nakubaliana na mheshimiwa kusema it's a constitutional puzzle. Nafurahi yuko bungeni, let them sit down waangalie hizo vipengele. Just at what extent can someone hope, can someone misbehave? Hiyo nakubaliana naye 100% kwa sababu sahii kuna ni ambiguous, hujui chenye unaweza fanya, lakini hata kama ni ambiguous, kuna tabia zingine obvious. Utajua mimi niko hapo katika chama cha UDA, nilikubaliana na manifesto ya UDA, nilitambua Mheshimiwa Ruto kama party leader wangu. Kwa hivyo siasa ni a game of numbers. Nikishafika Senate ama bungeni ama kule county assembly, nitaongea kama mwana UDA. Kuna vitu zingine naziita basics. Naam.
Ni vitu vya msingi sana ambavyo kila kiongozi anafaa kuvizingatia wakati ambapo anateuliwa ama anachaguliwa, lakini wanapofika bungeni kila mmoja na akili zake kichwani mwake, kwa sababu chama kinatengwa, wengine bado wanasalia ndakindaki na vyama vyao, lakini wengine wanavihama vyama kwa sababu ya kusema wanahitaji maendeleo.
Msingi.
Tumesikia wakisema kwamba ipo haja ya sheria kukazwa zaidi ili kuhakikisha swala kama hili halitatokea katika miaka baadaye. Je, litafanyika? Kwa sababu wenyewe wanajijua rangi zao ni za kinyonga, hawawezi rudi bungeni wakabadilisha. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia pia masuala mengineo kuhusiana na maridhiano hayo ambayo yanafaa kuanza mazungumzo leo hii.